Wakaazi wa kaunti ya Transnzoia katika eneo ndogo la Endebess wameweka njia mbadala ya kutatua kesi za migogoro ya shamba nje ya mahakama. Mwanahabari wetu Emmanuel Barasa ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Shamba la Nabwakhana eneo bunge la Endebess katika kaunti ya Transnzoia limekuwa na mzozo kwa miaka 50 na kesi kuwa kotini zaidi ya miaka 40. Maskoto wa shamba hilo wameanza kuhama baada ya mwafaka kupatikana baina yao na mmiliki.
Tulifurahi kwa sababu tuishi kwa amani, kwa upendo, wametukutanisha na tumekuwa wamoja.
Hapa mahali nimekaa hapa nimeishi miaka 35 na mahali tumepewa tunaenda kuishi permanent bila wasiwasi.
So for our family it was not about the money. For our family it is about how do you settle a long going dispute which has been there for 30 to 40 years. It's not an easy process.
Mmiliki wa shamba hilo Isaac Munene amehiari kuwapa ekari 100 bure, kuwauzia ekari 200 kwa nusu ya gharama na shule na makanisa kuachiwa sehemu ya shamba hilo.
So it's a win-win. Sometimes you have to look at the bigger picture. When you negotiate, you have to look at the bigger picture. And you have to support the system.
This has been a unique case kwa sababu mwenye shamba aliweza kubali kuweza kukaa chini na tukue na hiyo negotiation.
Idara ya mahakama imeanzisha harakati ya kutafuta njia mbadala ya kusuluhisha migogoro hizo nje ya koti ili kupunguza kesi hizo mahakamani.
Tumekuwa na sintofahamu za usalama kule kwa shamba. Kutoka tukubaliane na jamii, mwenye shamba na viongozi, kuko na amani kule kwa shamba.
Emmanuel Barasa nikiripotia Tandao TV.